Hey, yeah, yeah. Oh, ah, ah, mm, yeah. Oh, ah. Sikio la kufa halisikiagi dawa, unachokipanda ndio utachovuna. Unajali wanyama kuliko mwanao baba we, yatakufika majaribu, utakosa pa kushika. Oh, oh baba we, eh.
Jana mbona ulichelewa sana kutoka malishoni? Walihe?
Nilienda kuchungia kwenye milima ya Watusi, lakini ng'ombe wangu akachangamana na wa kwa mzee Shilinde, ikabidi niwaachanishe. Sasa wakati nawaachanisha, ng'ombe wangu wawili wakawa wamesaliamo. Hicho ndo kilichonichelewesha kurudi nyumbani.
Maana kuleme jukuyu sanja ng'ombe na chabangi. Nilishakwambia kabisa ukienda kuchunga ng'ombe wetu usichanganye na ng'ombe watu mtu twingine. Unielewa kieti?
Kaka, mi naomba unisamee kwa sababu anasemaga kwamba kosa la kwanza sio kosa, kosa la pili ni kosa, kosa la tatu sio kosa, ni kosa.
Wena masaru wewe. Kosa la kwanza ni kosa, la pili ni kosa, la tatu sio kosa. Kalimo henu mtwenya ntebe.
Mimi nilisikia wa mjini wanasema hivyo.
Kuyoka kwine kama yombi ubebe kashiwala tebili mayombi. Unajua mayombi maana yake ni kwamba mtu anaongea tu atena point.
Odi odi hapa.
Ah, karibu mwenyekiti.
Habari za hapa?
Nzuri mwenyekiti, mbona ukeni asubuhi asubuhi? Nurucharisha kwa wangi ng'ombe chanengu.
Hapana, hapana. Nina mazungumzo tu kidogo na wewe.
Mwenyekiti, shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Jambo.
Mzima kabisa.
Salama.
Haya haya.
Chakwa chiloko winta moko mandego uko chilizuri choko tuhabi.
Sawa.
Karibu sasa mwenyekiti eti.
Bwana NTEMI, kilichonileta hapa ni kwa sababu ya mwanao.
Binti yangu amefanyaje?
Dad, give me money, I want to buy some jeans.
Uyompeleka katoto eti.
Hey, Dad, huyu baba alitaka kunichapa jana.
Nilichokuwa nazungumzia sana, nilikuwa nazungumzia huyu mwanao.
Unajua mwenyekiti, huyu mtoto ndio mponi yangu. Yaani hata akikukosea na kwambia usiinue mkono wako kumtandika mtoto. Ukiinua mkono kumpiga mwanangu, umegusa mponi ya jicho langu. Kete.
Eti akasema yeye ni mzazi wangu.
Na ni kweli mimi ni mzazi wako na nilitaka nikuchape. Maana ulikuwa unachezea maembe machanga, inatakiwa usubiri yaive ndio ule. Alafu pia nina jambo la kuuliza.
Nibucheke.
Huyu mtoto anasoma au hasomi?
Ipi mwenyekiti, unataka mtoto anitoe roho eti? Yaani umokariki kitu kananisumbua sana. Unajua shida nazo zipata kwa katoto kangu aka.
Dadi hataki kunipeleka shule, mimi nataka kusoma.
We Teddy. Unipanda hantu engu. Emnenda kule ndani kachukue ile 500 kanunue yale mandazi. Sawa?
NTEMI, huyu mtoto mpeleke shule. Naongea kama mwenyekiti. Tofauti na hapo nitakuchukulia hatua.
Unajua mwenyekiti, kwanza hawashika no kuelekea isumbe. Afu unaongea nimenyamaza usije ukafikiri kwamba nakoko haka no. Wewe ukanipangia hapa ni nyumbani kwangu afu ni mtoto wangu.
Huyo mtoto mpeleke shule. Mimi ndio kiongozi wako. Nitakufunga.
Habe mlinami hayo. Kiongozi hangwa kwa ngwa peketero papula.
Mimi ni mwenyekiti. Hawa watoto serikali inawataka waende shule. Sasa vinginevyo na kuchukulia hatua.
Unanichukulia hatua eti. Ila nyantebe wachola kuchana mfubebe. Afu unaniambia unichukulia hatua wewe. Ulizoni manera, yani umekuja hapa nimekuachia mpaka isumpe wikasha. Ukafikiri na koko hakano. Ukuitira sojumya lesu mwene umuli iwe mfa. Ukutungira ngoso makulu. Ututona nyamu jiro kimbulu cha saya.
Mama, mimi natoka kidogo.
Unakwenda wapi mwenzetu? Maana naona kama uko unakokwenda wewe ndio unakwenda kuwa mgeni rasmi.
Mama, na unajua kuuliza maswali. Kwa hiyo huyu jua anapoenda. Huyu anakwenda kwa Zena.
Mtunza kibu, yani wewe ndio wa kibubu cha majibu yangu. Ni kweli kabisa hajakosea. Na kwenda kwa Zena mara moja kwa sababu ni siku nyingi sijaonana naye. Hivyo tunataka tukakae japo tubadilishane mawazo kidogo.
Hivi Jeremia, unaitakia nini roho yangu wewe? Unataka nini hasa? Hivi mimi ni mama yako au labda una mama yako mwingine wewe? Eh?
Wewe ndiye mama yangu. Wewe ndiye mama Jeremia. Nakupenda sana na kuheshimu na kuthamini, na siwezi ambiwa na mtu yeyote kuhusu kitu chochote juu yako wewe. Wewe ndio umebaki mboni yangu mama yangu. Kwa nakupenda
Jeremia mwanangu, nadhani leo naongea kwa mara ya mwisho. Sitaki kusikia kwamba una huyo Zena. Sitaki kabisa kusikia kwamba una Zena wala unaifatafata ile familia. Hivi wewe ukoje lakini mbona usikii wewe?
mama.
Eh?
Lakini mama, hivi kwa nini mnapenda kuishi chuki ambayo hata haieleweki kutokana na Zena? Zena mama sio mmoja wa wadhalimu hao ambao mnawafikiria nyie. Zena yuko upande wetu kama ambavyo nimekuwa nikiwaambia kila siku. Lakini kwa nini mnamchukia hivi? Leo nikiuliza hivi, kitu kinachosababisha nyie mmchukie Zena ni kitu gani? Ana kosa gani binti wa watu jamani?
Kaka Jeremia. Naomba
Endelea. Mama. Anaumwa.
Tajua wapi? Na mimi ndo namuona hivi.
Naomba unijibu. Una mimba, si ndio?
wewe ukiona mimba unaijua?
Yaani macho yako mwenyewe hayo yanaonyesha upuuzi unaoficha. Sasa wewe unashindwa kuniambia. Naomba unijibu. Una mimba?
Hata nikiona wewe nakuhusu nini?
Wow. Jeni, hebu acha kunijibu jeuri. Nakuuliza kistaarabu tu. Sawa. Kuna vitu ambavyo unaweza ukavificha lakini vingine havifichiki. Naomba uniambie, una mimba au hauna mimba? Na kama una mimba, hiyo mimba ni ya nani?
Kwa hiyo ukimfahamu unamfanyaje?
Unataka ujue nitakachomfanya baada ya kuwa nimemfahamu, si ndio?
Niache bana, niache.
Twende huko.
Unaniumiza Jeremia.
Rudi huko.
Unaniumiza Jeremia. Ah. Niachie. Ah. Unaniumiza bana, hebu niachie.
Hebu njoo hapa.
Ah. Unaniumiza.
Nyie vipi? Mbona mmekuwa kama wendawazimu?
Naomba umjibu mama.
Inakuwaje?
Naomba umjibu mama majibu uliyokuwa unanijibu huko nyuma.
Eh?
Mama. Muulize yeye.
Sogea hapo mjibu, sio unaanza kujikanyaga kanyaga nini?
Muulize yeye huyu.
Wewe umemfanya nini kakako?
Mimi sijafanya kitu chochote, labda muulize yeye.
Mama, mwanao huyu ana mimba.
Kaka Jeremia.
Kaka nini? Nakuongopea? Kwa nini nakuongopea, si ndio?
Uongo.
Mama, mimi ndo nimekuwa nikionekana mara kwa mara kwamba mimi hapa kwenye hii familia naidhalilisha familia. Sasa tuone sasa huyo ambaye amekuja na mimba pengine ya mwanaume ambaye hata wewe humjui, au mimi ambaye nataka kwenda kuoa na kukuletea hapa tena mwanamke atakayekuwa na kusaidia kazi. Tuone nani anaidhalilisha familia. Huyu tayari ana mimba na ana kiburi, namuuliza maswali ananijibu anavyojisikia.
Hey. We Jeni, una mimba?
Hapana mama, naomba unisamehe.
Eh? Kumbe ndio maana mchana kutwa kulala, umekuwa mvivu, unakula kula maembe, unatafuna tafuna vitu vichachu vichachu, chumvi kutwa unatembea na, kumbe una mimba. Kwa hiyo ndio umeonyesha sasa umeshakuwa kidume, mwanamke wa nguvu tena saa hizi, si ndio? Umekomaa yani. Wewe
Hapana mama, naomba unisamehe.
nakusameheje? Labda nikikusamehe ndio inakuwaje? Mimba inatoka au? Eh? Wewe mbona umeniaibisha sana? Eh?
Naomba nisiongee sana kwa sababu nilikuwa nimeshaaga. Tutaonana baadaye. Acha nikaonane na Zena. Najua atakuwa ananisubiri.
Wewe mbona umesababisha mpaka Jeremia sasa mambo yake yote yanakwenda kama anavyotaka. Tutamwambia nini? Ndio umeshayakoroga. Tutasema nini kuhusiana na Jeremia na Zena wewe? Mbona umeniaibisha mwanike wewe? Eh?
Mama, nimeshindwa kujizuia.
Mama nini? Umeshindwa kujizuia nini? Alikubaka. Umeshindwa kujizuia nini? Kakulazimisha.
Chief chief.
Kichefu chefu. Ulishindwaje kutembea hata na majivu au na machumvi ukalambalamba huko ndani mpaka sasa hivi tunazalilika? Yaani mimi na wewe tunaonekana ni wale wale. Ni nini hicho ulichokifanya sasa?
Jana nilikwambia huko unakoenda uje na maembe ukuja nayo.
Uje na maembe. Utakula maembe yaliyoiva sasa hivi, maembe yenyewe yameshaiva. Ungekuwa unatembea hata na majivu kwenye upete wa kanga au kwenye hilo limtandio lako angejua. Umekosa malimao huko ukatembea tembea unashtuka nini?
Mama, si unisamehe.
Yaani wewe. Hey, bahati yako hilo limimba limekuwa likubwa. Ningekutandika mpaka liofu ma. Na mfebe. Hey.
Ukienda jioni utaniletea kalimao.
Shenji we.
Daselina, mimi nataka nikuachie hivi vyombo, kuna sehemu nataka niende.
Wewe naye ushaanza uvivu. Unaenda wapi ama unafuata nguo kwa mjomba?
Wala hata sio kwa mjomba. Kwa mjomba nitaenda jioni.
Kumbe wapi? Kwa Malia au?
Sio kwa Malia. Jeremia amerudi na amenitumia meseji. Kwa nataka nikaonane naye.
Watu na mapenzi yao bana. Ndio maana nimeshangaa leo kuosha vyombo haraka haraka hivyo nini? Kumbe anaenda kwa bwana wake.
Nyinyi hebu acheni kucheka kijinga kijinga. Huu mji sio wa kipumbavu kama mnavyofikiria. Yaani mnashindwa kufanya kazi, mnakalia kucheka cheka kama mataira hapa. Hivi nyinyi, yaani mimi naongea nyinyi mnacheka. Kwa hiyo mnanichekea, si ndio? Tawasambaza hapo, mtapoteana hapo. Wewe na wewe.
Kaka Mashimba. Lakini kwa nini wewe uko hivyo? Kwani sisi tunakucheka wewe? Sisi tuko na furaha zetu hapa, wewe unadakia huko.
Haya, hapo mko tuko watatu. Hapa mnachekeshwa nini kama sio ujinga ujinga tu hapa? Baada hata muone kwamba niko kazini hapa, ninafanya kazi, nina njaa, hata mmoja aenda kapike kule. Mmekalia tu ujinga ujinga kujichekesha chekesha kama mataira hapa. Tageuza kicheko chenu kitakuwa kilio. Mtalia sasa hivi. Nisikie mnaachama achama kijinga jinga hapa.
Hivi mbona unajihisi kama mtoto wa kike? Wewe ni mtoto wa kiume bana.
Unasemaje? Unanitukana mimi wewe? Selina, unanitukana?
Tena mimi naomba nilete na ile sufuria. Ila baba akirudi usisahau kunitumia meseji. Asije akakuta hapa sipo kikawaka.
Naomba msambae hapa.
Tawatawanyisha, mtatafutana. Tolika hapo, mmoja akapike. Mbavu nyie. Kalia upumbavu, upumbavu tu. Anaenda kupika au anaenda wapi?
Wewe si uendelee na shughuli yako, kwani kupika lazima apike yeye? Mimi si niko hapa naweza kuosha vyombo naenda kupika kielele.
Niweke maji ya kunywa kwenye jagi.
Nini?
Niweke maji kwenye jagi nini?
Huoni kuwa naosha vyombo? Au wewe upajui ndani ukafata ukanywa?
Unasemaje?
Kwani hujasikia? Afu kama chumba
Pata maji, utakudunda.
na utaviosha wewe hivyo vyombo sasa. Sioshi na spiki. Utalima na utapika mwenyewe.
Ah, mimi huwa siongei sana. Maana ninaona nikiongea sana hapa tutaonekana wote wanawake. Naleta maji hapo na nijibu ujinga ujinga.
Ndio hivyo dada.
Sasa mbona hakuna kitu kinachoashiria kwamba Masalu ni kaka yangu?
Mimi mwenyewe niliwaambia anaweza kusema ukweli marehemu mama yake na shemeji.
Ukweli baba, kama lengo lake ni kuniachanisha na mwanaume wangu, amechemsha. Tena amechemsha haswa.
Sasa hata kama ndio lengo lake, yeye atafaidika na nini sasa?
Unajua mdogo wangu, mimi nilikuwa najiuliza hili swali. Inakuwaje mtu anapachukia nyumbani kwao? Kumbe ni mambo kama haya baba anayoyafanya.
Kwa hiyo dada unapachukia nyumbani?
Napachukia, tena nahisi napachukia sana. Tena haswa namchukia baba.
Lakini dada usinichukie na mimi mdogo wako. Maana mimi mwenyewe nahisi kumchoka yule mzee. Kwa sheria zile, kwa kweli amezidi.
Alafu hivi na huyo rafiki yake alizani akija naye ndo nitamwamini au ndo nitamuelewa?
Anasema yeye ndo aliachiwa usia.
Nani atakayemuelewa sasa? Nani atakayemwamini?
Mbona wazazi wengine wakiona watoto wao wamepata uomo wanafurahi? Kwani yeye baba anachukia?
Yaani huyu mzee mimi simuelewi. Unajua simuelewi? Yaani simuelewi kabisa huyu baba. Sijui ni baba wa aina gani.
Dada, hebu tuyaache hayo. Mimi naomba tuondoke, tubebe ndoo zetu tuondoke, twende tukapike kwanza. Mimi nisanje kuchinjwa.
Unitwishe bwana, wewe unazidi unanilisa. Sasa naomba uje unitishe. Nichote bado tena njoo unitwishe jamani.
Mimi si mdogo.
Hivi mpenzi wangu Jeremia,
Na.
unataka kuniambia watu wote ambao wako kwenye mahusiano au wanaishi pamoja walipitia changamoto kama tunazozipitia?
Inaonekana umezichoka changamoto ambazo tuko nazo. Naweza sema kwamba changamoto wanazipitia, wanazo na wanaziishi, japo najua kwamba hazifanani na hizi tulizo nazo sisi.
Kwa hiyo za kwetu zimezidi,
Sina maana hiyo.
lakini unahisi tutazishinda?
Kuna kitu ambacho unatakiwa ujue. Siku zote kila kitu kipo akilini. Hapo ndipo kila kitu huanzia. Na unaposema haiwezekani, basi tambua kuwa huo ndo mwanzo katika kuwezekana kwake.
Hapo tu kwenye misemo yako ndio unanipa raha kweli kweli.
Mara nyingi nimekuwa nikipenda kutumia misemo ni kwa sababu ya kutaka kuendelea kukuona kuwa na furaha. Huwa sipendi nikuone umenuna.
Haya bwana, unajua baada ya babako kufariki na wewe kumtoa baba polisi, nilihisi kama yangekwisha. Babangu angekuwa ni mtu mzuri, babangu angekuwa ni mstaarabu, lakini sasa Mungu wangu, yani ndo kazidi, uchizi umemzidi.
Hicho kitu mimi sidhani kama kinatakiwa kukupa wasiwasi au kinapaswa kukupa wasiwasi. Tambua siku zote tabia ni kama ngozi, haiwezi kubadilika. Sio kwamba yeye angeenda kule polisi, sio wapi, akitoka huko au tukio lililotokea nyumbani lingembadilisha, kwa sababu tabia yake ndio hiyo ambayo anaiishi.
Tambua kuwa babako ananichukia sana mimi. Kwa hiyo nina kazi kubwa ya kuhakikisha naibadilisha chuki yake kuwa furaha na upendo kwetu. Kwa natakiwa nipambane kufa kupona.
Na ndio maana huwa sichoki kuomba msamaha kuhusu familia yako.
Zena, mara nyingi nimekuwa nikikuzuia wewe kutumia neno samahani au naomba unisamehe. Na unaponiomba msamaha huwa nahisi kama unakukosea nidhamu, unakosea adabu. Naomba nikwambie tu kwamba wewe huna hatia kwenye hili, na hata familia yako tuseme kuwa haihusiki kwa lolote. Hebu tuseme hakuna ambacho kimewahi kutokea baina ya familia yako na ya kwetu. Hata kama mambo mengine yataendelea, sisi tusiyajali. Sawa?
Sawa, nisamehe. Afu nina swali.
Swali, uliza chochote, hata kama ukiniuliza dunia imeumbwa kwa rangi ngapi, mimi nitakujibu.
Ni lini tutaanza kuishi wote?
Wow. Naomba nikwambie kwamba nipo katika harakati ya upeleka za kuhakikisha napata sehemu nzuri ambayo tutaishi mimi na wewe. Kwa sababu sihitaji nikupeleke pale nyumbani ukakutana na kero za Jeni na mama Jeni. Kwa uzuri ulionao, mimi sidhani kama unapaswa kupata kero, kwa sababu huwa nikikuona umenuna unakuwa mwekundu. Nataka uishi kwa furaha na amani. Unajua wewe sura yako hii, yaani huwa haitaki kero. Maana huwa nakuona ukinuna huwa hadi unakuwa mwekundu. Sasa ukiishi na Jeni, ukaishi na mama Jeni, utakuwa mweusi kama mimi.
Sawa, mimi nafurahi kusikia hivyo. Lakini hata mimi nimechoka kukaa nyumbani na zile kero. Nimechoka.
Au najua ukikaa mbali na mzee Simoni utazimisi sana zile.
Sema nimemzoea.
Kweli.
Nimezoea makelele yake.
Unajua wewe ni mwanamke mzuri sana ambaye siku zote huwa nasema kwamba hakuna mwanaume asiyependa kukaa karibu na wewe. Ukicheka tu, ukitabasamu.
Bwana.
Ito lyakocha litigwaga bogota, eshole ambale esho kwembula, olejali mitugo kuliko mwana wako baba. Oh ntemi baba, okupandika makoye okogaya hako dimae. Hizi mila na desturi jikokotwala hale ntemi. Mwinage mwana elimu akokoguna nakobotongi.
Oh, mtemi, unapoteza mwana kisa mifugo, siwafata mila baba, unapoteza mwana kisa mifugo. Ai, amtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Elimu bure, unapoteza mwana kisa mifugo. Watoto waende shule, unapoteza mwana kisa mifugo.